Konga Nyoyo, kipindi hewani Konga Nyoyo, mtangazaji wako Kago360, mtangazaji mwenyewe, DJ mwenyewe. Leo studio kwenye ukuta wa rangi. Bustani detu tumehama. Ngoja nipate maji. Niko na mgeni leo. Mgeni, kunywa maji bwana. Ehe. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa CRJ6, ni muuguzi katika hospitali ya 360.
Ya, leo tuko na muuguzi bwana wewe. Ehe, leo sikilizani, hawa wauguzi ndio wa muhimu. Mgonjwa anapata appetite ya kula kwa sababu ya uuguzi.
Ya.
Ehe, changamoto kubwa pale kwa uuguzi unaopitia nini?
Changamoto kubwa tunayoipitia pale ni chakula.
Eh.
Utakuta mgonjwa anaitwa chakula hakina ladha.
Asa wewe unajuaje chakula kina ladha?
Unajua sio kama tunawalia vyakula vyao wagonjwa, ila unajua kuna namna unabidi na wewe upate kujihifadhi.
Eh. Eh. Eh.
Kwa sababu ukiangalia kodi nyumbani, nauli, watoto waende shule nini.
Eh.
Kwa hiyo unabidi ujibalance balance na wewe upate chakula hapo hapo kupitia mgonjwa.
Kwa mambo ya vyakula hapo hapo, hiyo changamoto, kuna vitu gani vingine?
Kuna vingine vinavyoboa chakula ndio hivyo, kama kinakuja hakina ladha. Yaani huwezi kuamini kama jana kuna mgonjwa kalitoa eti kalitewa ugali.
Eh.
Hauna unga, ugali hauna maji.
Eh. Asa wewe ugali tena huo?
Na huo mchuzi wake sasa, mchuzi hauna nyanya, hauna kitunguu, hauna mafuta, lakini umetoa mchuzi.
Eh. Hao wanataka umwalishe hao. Aha.
Yaani unataka tuwalishe kabisa. Na wagonjwa wengine ambao mimi siwapendi ni hawa wanaoletewa uji.
Eh. Uje.
Yeah.
Uje uleze?
Bora nataka kwa uji wa ulezi, uji wa ugali.
Una sukari?
Uji unaekwa chumvi na ndimu. Sasa yaani wewe muuguzi unabidi tu unywe kutokana na hali kama nilivyokuambia mambo ya kodi nini.
Mm.
Unakunywa tu ndio hivyo hivyo namna gani vipi, lakini kuna wagonjwa wengine ndio hivyo.
Ah ah.
Sasa na hii uji inatuathiri sana sisi wauguzi kusema kweli.
Mm.
Inatuathiri kwa sababu tunakuwa tunaenda chooni muda mrefu, kena muda mnaenda chooni haja ndogo.
Ah. Mm.
Unajua uji ni maji. Na uji wenyewe sio waeke uji mzito mzito, uji ni maji.
Tele. Jamani, mleteni uji wenye nanio wa ulezi. Mnanisikia huko nyinyi ndogo wagonjwa? Eh? Nyingine kwa mambo ya chakula?
Kwenye mambo ya chakula wengine wanaleta juisi ambazo hazieleweki. Mtu analeta juisi ya ndimu.
Eh.
Hata kama mgonjwa anataka ladha bwana, usimletee juisi ya karoti.
Eh, jamani. Mmesikia jamani juisi huko? Muleta juisi za kueleweka. Sio mtu unaleta juisi ya komamanga kama tupo peponi.
Yaani bora hata wewe unavyotusaidia hivi, unavyotuita hapa kwenye kipindi chako watufanyia interview, kuna baadhi ya mambo yetu tunakuwa tunawasilisha na wapate kujiongeza na wao warekebishe.
Eh. Ndio, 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 ndio. Aha.
Hongera sana, ningependa nikupongeze hapo.
Nashukuru sana. Changamoto nyingine?
Changamoto nyingine, kuna wagonjwa wanakula sana.
Wewe kama kifuku.
Yaani unajua kuna wagonjwa wengine utasema huyu ana hotpot tumboni. Yaani kuna mgonjwa unakuta anakula mpaka unasema huyu nikimwachia sana huyu mimi hapa sipati kitu.
Mm.
Na hujaacha sana nafasi ya kula ya kuweka dawa.
Yaani mgonjwa anakula mpaka anaipita appetite.
Yaani mgonjwa anakula, yani mgonjwa mimi kusema kweli mimi mgonjwa kwa unakula sana mimi hospitalini kwangu.
Haya jamani, na nyinyi wagonjwa mpunguze kula. Na hawa faidi kidogo. Uh-huh.
Yeah. Kuna wagonjwa wengine vielele baba.
Shobo.
Yeah. Yaani mgonjwa ana kelele tuli.
Ndo wale wagonjwa wanahama mpaka kitanda wale.
Yaani wale wagonjwa unajua wanaboa. Muda mwingine unaweza ukakuta mgonjwa mwingine kaitwa chakula kizuri unasema panda pake.
Eh.
Anaenda kujifanya rafiki yake, acha nikulishe si nini nini.
Shobo nyingi.
Mimi ndo mimi najua kuwakomesha, lakini mimi binafsi yangu kuwakomesha najua.
Eh.
Wewe kitanda chako kile nikukute pale. Sehemu nyingine sasa nikukute.
Wanajikuta marafiki wale wanaletea chakula vizuri.
Wanajikuta marafiki kwa mgonjwa kwa mgonjwa toka mkawa marafiki bwana we.
Anamletea paka neti.
Wewe umeenda pale umeenda kuhudumiwa, kahudumiwa, umeletewa uji kunywa uji, umeletewa uji kunywa uji wako. Si wengine watu walioletewa ndizi na manyama nyama tule nao.
Mm. Jamani wagonjwa shobo, kelele mpunguze. Kama familia zenu hazina uwezo, tulia hapo kwenye shuka. Uh-huh.
Wagonjwa wengine unaonikera, kuna wagonjwa sio wagonjwa wote wanaokera.
Mm.
Kuna wagonjwa wengine wana, unajua kuna wagonjwa wengine wanatuvutia sana mpaka watamani aendelee kuumwa, azidi kuumwa. Ya. Kuna wagonjwa wanaletewa vyakula kwa wakati, alafu vyakula vinavyoeleweka.
Wewe. Wewe.
Unajua wagonjwa kusema kweli tunawapenda sana. Yaani mpaka akipona unajiuliza huyu kaponaje? Mimi mbona nilikuwa simpi dawa zile?
Yaani hata kama akifa unaweza kwenda kuhakikisha moncho.
Hapa kweli huyu?
Unaweza tena ukaenda hospitali kule moja, basi amka babangu, amka, unaumbuka. Kwa sababu unajua wagonjwa kama wanaletewa vyakula vyenye kueleweka ni 10 kwa mmoja.
Jamani, hivi kuna tofauti wagonjwa uswahilini na ushuani hao?
Tofauti kusema kweli ipo kubwa sana. Mimi nawapenda sana wagonjwa wa Uswahilini. Wagonjwa wa Uswahilini ni wagonjwa fulani hivi ambao wako poa sana. Wanaletewa vitu ambavyo vizuri vizuri, wanaletewa miguu ya kuku, ya vipweza pweza, ya vitu vya kudambua dambua.
Vikachori. Kudamboa damboa vile. Hasa vile vinaenda na uwe na chachando.
Mimi kusema kweli mimi nimejiongeza. Kusema kweli chachandu ni ngumu sana kumletea mgonjwa. Ila mimi najiongeza, natokaga na kachachandu changu nyumbani mwenyewe nikatengeneza.
Wewe una kwako. Jamani, muuguzi kajiongeza. Ana chachandu yake. Yuko full set. Hao wengine hao wa ushuhani hao.
Ushauri kusema kweli wanaboa sana. Utakuta analetewa chakula kibwabwa kidogo, vindizi kidogo, kiugali ndo ngumi.
Kama ngumi kidogo.
Kama kidole cha mtoto hivi kabisa kidogo cha kwambia hapo bwana amekula. Unamtaja mtu hivyo hata kama afu unajua ushuani anapenda kujifanya anajua afya sana. Unaweza kukuta ushuani kwenye matunda akamwekea ndimu, karoti na vitunguu maji.
Jamani, jamani.
Mimi najiuliza hivi vya matunda wanataka sisi tule ndio.
Jamani nyinyi washua, waleteeni wagonjwa wenu vyakula vizuri.
Wapunguze maembe, walete maembe, mananasi.
Muna hela, muna hela mnajibana bana.
Leo wanao watu wajibana bana.
Wauguzi wanalalamika huko. Koma. Tumalizia kwenye ushauri.
Mimi ningependa kuambia wa ushauri kwamba ukijiona wewe mgonjwa unakula sana, kaa huko huko.
Asije hospitali.
Asije hospitali, mtu anaweza kujihudumu, kujikizi mwenyewe chakula chake. Mtu mwenyewe anaweza kula, unaenda kumhudumia ili iweje?
Jamani wagonjwa kama wewe,
Ukijiona unaweza kula, yaani naomba hapo usisitize kidogo. Na mgonjwa ukijiona unaweza kula mwenyewe afu na kiranga, usiende hospitali.
wagonjwa ambao mnakula sana, familia zenu duni, muhudumiwe huko huko nyumbani kwenu. Wahudumu huko wanakosa nani kidogo chochote kitu.
Ya, na hawa wauguzi wenzetu wa nyumbani wanaoleta vyakula pale hospitalini, wapike vyakula kama wanavyokula wao wenyewe nyumbani kwao.
Utakuta nyumbani umepika pilau, mgonjwa anamleta bite bite.
Mbona angemletea vibaiti baiti? Kidogo utasema utapata visambusa, vikachori, vibagia bagia. Wao kwao wamepika pilau, mgonjwa anamletea mtoli. Hauna nyama, hauna samaki. Mtoli umekuja kama mtoli. Yaani unakuta mtoli hauna hata ndizi.
Basi basi basi. Mhudumu povu linamtoka.
Inakera sana kusema kweli.
Habari ziwafikie wanaohudumia wagonjwa wale, ndugu za wagonjwa na wagonjwa wenyewe. Kama una kelele, kaa nyumbani, koma, tibiwa na familia.